Kwenye Y1 huku sasa ni ground floor ambayo yenyewe sasa ina kubwa zaidi mara mbili ya huku, square mita 14,000, ambayo sasa hii ya huku kidogo itakuwa ina mambo mengi kama nilivyowaelezea pale juu, wamachinga, wauza nafaka, ofisi, mama lishe, wote watakuwepo kupata nafasi hiyo fursa hiyo. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaendelea, lakini katika huu ukuta mnaouona hapa mbele, najua tuna sehemu bado hatujaweza kuzikamilisha, lakini tunaenda kuzikamilisha. Huko mbeleni mtakuwa mnaona kuna mabomba ambayo yanatokeza chini kwenye ukuta. Yale mabomba tuliweza kuyaweka kuanzia mwanzo kule wa ukuta kuja hadi hapa mwisho, yako chini chini ya hiyo zege ya blinding tunasema, maanake hapo bado hatujafanya full zege. Yale mabomba yanasaidia endapo water table itakuwa ina rise, maanake tulipokuwa tunafanya kazi ya excavation mara ya kwanza tuliweza kukumbana na tatizo la maji, maanake ulikuwa ukichimba tu unakutana na maji, ukichimba unakutana na maji kwa, lakini tuliweza kupigana vikali na hiyo effect, lakini tukaiweza kuimaliza. Lakini nyie msishangae kuona kwamba maji yanaendelea kuflow hapa, lakini bado tutakuja kuweka bomba ambazo zitakuwa zinaunganisha zile ndogo za huko ndani ziko chini, lakini kutakuwa kuna bomba kubwa kama za hivi ambazo zitakuwa zina collect water from underground, alafu zinaleta kwenye chamber ambayo kuna chamber moja ambayo itatengenezwa hapa ili kupeleka maji katika drainage system ya TARURA. Kwa hiyo hicho naweza nikaelezea kwa sasa, lakini tunaweza tuka
Kwa majina yangu naitwa Davis Peter, ni mwenyekiti wa vijana wa CCM vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mwanza. Awali ya yote niweze kuwashukuru sana viongozi wangu wa matawi ambao tumekuwa tukishirikiana kufanikisha shughuli mbalimbali za chama katika muda wa ziada wetu wa masomo, lakini pia niwapongeze marais wa serikali za wanafunzi ambao walikubali huu wito wa kuweza kuambatana na sisi baada ya kikao chetu cha maandalizi ya ujenzi wa soko kuu linalopatikana katika jiji letu la Mwanza. Lakini lengo na madhumuni yetu makubwa ni kuweza kujifunza, kama ambavyo mtu mmoja mwenye hekima alisema kwamba ukitaka kuwa kiongozi bora lazima kukubali kujifunza kila siku. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwenye kampuni hii ya Mohamed Builders na kuweza kutuelekeza mambo mbalimbali hususan yanayoendelea kutekelezwa hapa, ikiwemo na mtendaji wetu wa kata na viongozi wa machinga ambao wametupokea. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa niaba ya viongozi wenzangu, nawashukuru sana. Lakini pia tutumie fursa hii kuweza kuipongeza serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendeleza miradi hii, kwa sababu palikuwa na wasiwasi labda baada ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuondoka duniani, labda miradi hii ilisimama. Sasa hivi vijana kama vijana tumeweza kujionea kwa matendo kauli yake ambayo pia amesema ya kazi iendelee. Kwa kweli tumeiona kazi inaendelea, ujenzi wa miradi mikubwa ambayo imekuwa ikitekelezwa tumeiona ikiendelea. Kwa sisi kama vijana tumefarijika kuweza kuona kabisa kwamba miradi ambayo iliasisiwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli akishirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan, sasa mama katika awamu ya sita anaendeleza vizuri na anaendelea kuchapa kazi. Na sisi kama vijana wa vyuo vikuu tukasema moja ya jukumu yetu ni kuwatia moyo viongozi wetu. Kwa hiyo tumeona kuja kuwatia moyo viongozi ambao wanaendelea kutia, wanaoendelea kuhamasisha utekelezaji wa miradi hii, na nikipekee nipongeze sana kampuni hii ya Mohamed Builders pamoja na changamoto kubwa aliyokutana nayo kama injinia alivyosema ya maji kuwepo katika hili eneo, wakadelay kidogo. Sisi tuwaombe kama vijana kuweza kupambana kwa usiku na mchana miradi hii iweze kukamilika kwa wakati kama ambavyo tumeweza kuona. Lakini pia hata sisi kwetu vijana tumeona asilimia kubwa ya wafanyakazi walioko hapa ni asilimia kubwa ni vijana. Tumeona hata walinzi walioko pale getini ni vijana, tumepokelewa pale, hata walioko maofisini pale ni vijana, lakini hata waliokuwa wanatuongoza kutufafanulia miradi ambayo inatekelezwa hapa vizimba, lakini pia maeneo ya parking za magari, mabucha, maduka, waliokuwa wanatufafanulia na kuweza kutuelezea ramani hizi ni vijana. Kwa hiyo tumeona kabisa miradi hii pia imetoa fursa kubwa sana kwa vijana. Hata kabla ya kukamilika miradi hii tumeona vijana wengi sana wanaenda kupata fursa za ajira. Lakini mwisho kabisa ni washukuru na kuweza kuwapongeza serikali kwa kutekeleza mradi huu kwenye mkoa wetu wa Mwanza na kuja na michoro mizuri ambayo pia imeweza kuconsider makundi yote. Tulikuwa tunaona injinia akitufafanulia hapa kwamba kwenye miradi hii pia kuna makundi ya machinga, bodaboda, mama ntilie pia wana maeneo yao ambao wanaenda kunufaika kupitia miradi hii ikamilika. Lakini kilichonifurahisha zaidi kwenye ziara hii ni kwamba ujenzi wa soko hili pia umeweza kuconsider na umeweza kuzingatia pia walemavu. Kwa hiyo tumeona pia walemavu pia wana access ya kuweza kupanda mpaka juu kule na kuweza kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nina kila sababu kama mwenyekiti wa vijana vyuo vikuu kuweza kuipongeza serikali ya CCM Kwamba imekuwa ikiongoza nchi kwa kuzingatia makundi yote. Kwa hiyo tunaona ujenzi wa soko hili umetoa fursa kwa vijana, lakini pia kukamilika kwa ujenzi wa soko hili utaenda kutoa fursa kwa kina mama, kina baba, wazee pia na wao pia tuna imani pia wataenda kupata fursa. Lakini pia nimefurahi hata kuona pia ujenzi wa soko hili ukikamilika kuna maeneo ya watoto kucheza. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya awamu ya tano na awamu ya sita kwa kuchapa kazi na kusimamia miradi hii. Lakini pia kilichonifurahisha kwenye ziara hii kama nilivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba ni miradi ambayo imeenda kugusa makundi yote, mpaka na watoto tumeona pia nao wanaenda kunufaika kupitia mradi huu kukamilika. Kwa hiyo kwa hayo machache nishukuru sana, nipongeze kampuni ya Mohamed Builders kwa kutoa fursa nyingi. Hata kabla mradi kukamilika tumeona vijana wengi ambao wameweza kupata fursa. Lakini pia niwashukuru viongozi wa serikali za wanafunzi kuweza kujitokeza katika kutembelea mradi huu.